Historia TBA kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwakabidhi majengo ndugu zetu wa Magomeni Kota. Magomeni ya zamani imekuwa Magomeni mpya, na kama ambavyo unashuhudia kwa sasa ni maandalizi ya mwisho kabisa tukijiandaa kumpokea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na hicho unachokiona kwa hapa kwa sasa ni kuhusiana na maandalizi ambapo Mheshimiwa Rais atakuja kukaa hapa. Jukwaa la Mheshimiwa Rais limekwisha timia kwa uzuri kabisa na tupo katika maandalizi ya mwisho kabisa. Mtazamaji, nitakuonesha tu maeneo mbalimbali ambayo yamekwisha kamilika, wanahabari wamekwisha fika, wananchi wa maeneo jirani wamekwisha fika kwa ajili ya kuungana na Mheshimiwa Rais, lakini pia na zile familia 644. Hebu njoo taratibu sasa nikule maeneo mbalimbali utakwenda kuyaona. Kama ambavyo unaona hili ni red carpet, carpet ambalo kwa sasa mtazamaji linaandaliwa kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais kama ambavyo unaona, na hapa ndipo Mheshimiwa Rais atakapoingilia kwa ajili ya kuja kukabidhi nyumba kwa ndugu zetu hawa wa Magomeni. Pia ndugu zetu wa TBA wako upande huu kama ambavyo unaona mtazamaji. Hapa atakaa watu wa TBA, hapa ni mawaziri na viongozi wengine, na ukiangalia jukwaa limekwisha kamilika, na kwa kweli watu wana nyuso za furaha wakimsubiria Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mgeni rasmi katika tukio hili. Lakini sehemu nyingine ni wananchi, sehemu nyingine ni zile familia 644, ndugu jamaa na marafiki nao wapo huku kwa ajili ya kumsubiria Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo unaona wako na shangwe la furaha. Mambo hayo. Samia oye! Samia oye! Samia oye! Safi kabisa, kama ambavyo unaona mtazamaji, mambo ni mazuri. Naam, hao ni wananchi ambao wanamsubiri Mheshimiwa Rais kama ambavyo unaona huku. Safi kabisa, safi kabisa. Kama uko mbali basi karibu usogee uweze kujumuika na wana TBA katika majengo yale ambayo unayaona kule ambapo Mheshimiwa Rais ni mgeni rasmi. Naitwa Beni Mwanantala. Hebu tuwasikilize wananchi wawili watatu wanasemaje kuhusiana na tukio hili la kihistoria hapa Magomeni, Dar es Salaam.
Mimi ninajisikia furaha sana, yaani furaha yangu kama nataka kumwaga machozi.
Tunaendelea na majaribio.
Najisikia furaha sana sana tena sana.
Mimi niseme namshukuru Mungu kweli kweli, hizi nyumba ni nzuri kwa sababu niliwahi kutembelea mimi, kwa hiyo nimezikuta ni nzuri mno.
Unahitajika kuitoa gari yako hapo ilipo. Mwenye gari T
Kwa hiyo tunatakiwa kwa kweli tu watunzaji tuzitunze, basi hatimaye vizazi vijavyo na waweze kuzitumia.
258 B U F ya vizuri.
Na tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuyasimamia yale aliyeacha mtangulizi wake, kwa sababu ule ulikuwa ni mpango wa marehemu Rais John Pombe Magufuli ambaye wakati huo mama alikuwa yeye makamu wa rais.
Halo.
Kwa hiyo tunashukuru kwa kuliendeleza hilo.
Leo ndio leo na burudani zipo za kutosha. Hapa tunakwenda kuzungumza na baadhi tu ya wanyama wakali kutoka Toti Plus, TOT, bendi kubwa Tanzania. Iko hapa. Bendi kubwa Tanzania TOT. Ebane, Rais Samia, tupe vionjo kidogo.
Mama Samia mama
Anaupiga mwingi mwenyekiti wetu,
rais wa Tanzania,
anaupiga mwingi rais wetu,
TBA wanaopiga mwingi, TBA, TBA
wanaopiga mwingi TBA,
wakala wa majengo,
wanaopiga mwingi wakala wa majengo, wanaopiga mwingi wakala wa majengo.
wakala wa majengo.
Magomeni ya sasa si ile Magomeni ya zamani. Mambo ni mapya kabisa. Mimi ni Beni Mwanantala.